Tulisoma kuhusu harusi niliyoshuhudia. Tuangalie swali la kwanza. Unafikiri msimulizi ni mwanamke au ni mwanamume? Toa sababu. Naam.
Mwanamke.
Ni mwanamke kwa nini? Hujasema sababu. Naam.
Nafikiri ni mwanaume.
Ni mwanaume kwa nini?
Kwa sababu ni ishara ya mwanaume kumuoa mwanamke au kumpata jiko lake.
Alikuwa rafiki.
Mume.
Ni mwanamume?
Nilifurahi kana kwamba ni mgeni niliyekuwa bwana harusi.
Vizuri. Ni sawa, hiyo nitakubali tu pia. Nyingine? Aha, naam.
Mwanamume, kwa sababu Dana alikuwa binamu yake.
Clara alikuwa binamu yake. Binamu, lakini binamu ni cousin. Unajua cousin? Nitakubali tu.
Mwanaume. Walikuwa marafiki wa chanda na pete tangu utotoni.
Vizuri. Pia tunaweza kusema ni umenyosha mkono. Unaweza kusema jibu lolote ni sawa. Kwanza mimi naweza kusema ni mwanaume kwa sababu alikuwa anaeleza jinsi ambavyo Clara alikuwa anapendeza, si ndio? Alikuwa anaeleza akasema, alisema nini? Angalia hapo. Tangu utotoni
Tangu utotoni.
tulizoeana kama chada na pete. Tulidhaminiana sana na chake kilikuwa changu na changu kilikuwa chake. Si unaweza kusema alikuwa msichana? Hapo unaweza kusema alikuwa msichana. Pia unaweza kusema alikuwa mwanaume. Kwa nini tunasema alikuwa mvulana? Clara, endelea hapo haya hiyo ya pili. Clara angeishi maisha yake bila mume, kwani sura yake ya kupendeza ilikuwa kama johari ilionekana na wengi na kutamaniwa. Clara alikuwa ameumbwa kwa utaratibu na makini sana na Mwenyezi Mungu. Umbo lake la wastani na mwili, si unaona vile Clara ni anapendeza? Kwa sababu hata yeye anaona kwa macho yake, kwa hivyo ni mwanaume, si ndio? Kwa hivyo ukisema jibu lolote pale umepata, si ni sawa? Kwa hivyo unaweza kusema mradi umepeana nini, umetoa sababu. Swali la pili, eleza uhusiano uliokuwepo kati ya msimulizi na Clara. Nyosha mkono. Naam.
Clara ni binamu ya msimulizi.
Tulikuwa tumeambiwa ni binamu. Aha. Vizuri. Tusomee hiyo ni haya gani tuliambiwa ni binamu? Haya, soma hapo. Haya kwanza. Walikuwa na uhusiano na pia walikuwa marafiki wa Chada na hiyo pia vizuri. Tangu tu ni sawa kabisa Emmanuel.
Mwalimu, na ukisema ingine ilikuwa uhusiano wa adabu na heshima.
Naam.
Walikuwa wanapendana sana.
Si ndio? Walikuwa na uhusiano mzuri. Walikuwa na uhusiano mzuri kabisa. Eleza sifa za Clara.
Mwalimu, alikuwa na sura ya kupendeza kama johari.
Naam. Sura ya kupendeza kama johari.
Alikuwa anavutia.
Alikuwa anavutia.
Alikuwa msichana mwenye alioguoga Mungu.
Alikuwa ameumbwa akaumbika.
Alikuwa ameumba kuumbika.
Si mnene wala si mwembamba.
Aha, vizuri. Ulikuwa unataka kusema hivyo ni David ama ni anaitwa nani? Huwa nakusahau, sijui kwa nini. Nikumbushe. Sami, Nilikuwa na Alvin unanifurahisha. Alvin unanifurahisha. Ni sawa naam.
Mungu alimbariki na urembo.
Vizuri. Kwa hivyo wakati mwingine ukiambiwa sifa, nataka tuelewane. Wakati mwingine ukiambiwa sifa ni hulka. Sifa ni hulka, sifa ni tabia. Tabia yake ilikuwa ina, yani sifa zake ukimwangalia vile umesema. Kwanza alikuwa mrembo, si ndio?
Naam.
Haya, pia tumesema kuwa umesema alikuwa na sura ya kupendeza. Pia tukasema kuwa alikuwa na umbo la wastani na mwili wa kadiri.
Na umbo la wastani.
Si mnene, si wala si nini?
Mwembamba.
Si mwembamba.
Kwa hivyo hayo yote ni hizo zote nitakubali sifa hizo zote. Kwa hivyo ni mrembo hivyo. Eleza kwa ufupi wasia waliopewa bwana na bi harusi siku ya harusi yao. Ndio, Ahmad.
Kumtunza mwenzio.
Kufanya nini?
Yaani watunzane, kumtunza.
Kumchunga mwenzio. Aha. Ndio, Stanley.
Kujifunza kwa subira.
Aha. Naam.
Kulea watoto pamoja.
Kulea watoto pamoja.
Kuishi pamoja.
Kuishi pamoja.
Kuishi pamoja bila ugomvi.
Eh.
Mwalimu alisema kutorushiana hasira kwa mwingine.
Aha. Vizuri. Kuna mtu ana kitu tofauti?
Ni kuwakaribisha wageni wenye adabu mno.
Aha. Kwa hivyo kuwa wakarimu, vizuri. Maharusi wanaelezewa jinsi ya kuishi kwa amani na uelewano, penye shari na heri, wawe wakarimu na kujiepusha na fujo nyumbani. Hizo zote mmezieleza kwa hayo maelezo, si ni sawa? Hizo umepata. 5. Andika zawadi moja ambayo ungewapa bwana na bi harusi. Toa sababu. Nyosha mkono, Ahmed.
Ningewapa baiskeli kwa sababu kwa mtarajio wa mtoto wao kujiburudisha na lile baiskeli sana.
Baiskeli. Sawa, lakini umefikiria wakijifungua sasa baada, unajua mtu anabeba mimba ya miaka mingapi? Miezi mingapi? 9, si ndio? Sasa wataka hiyo baiskeli mpaka mtoto azaliwe jamani. Naam.
Bunda la noti ili waweze kujiendeleza kimaisha.
Vizuri, bunda la noti ili waweze kujitengeneza kimaisha. Naam.
Sanduku la
Sanduku la nguo.
kuweka nguo zao.
Kuweka nguo zao vizuri.
Ningewanunulia jiko ili wajipange kimapishi.
Vizuri. Angewanunulia jiko wajipange kimapishi vizuri. Geoffrey?
Ningewanunulia shamba ili waweze kupata vyakula.
Vizuri, shamba. Aha.
Vikombe ili wageni wakija wawe na pahali pa kuweka chakula.
Vikombe. Vizuri. Aha. Ulikuwa unataka kusema hivyo, Mohamed? Aha.
Mwalimu.
Ningewapea mbuzi ili waweze
Mbuzi. Vizuri.
Ingekuwa motisha maisha yao.
Aha. Unajua hata mbuzi anakamuliwa.
Ndio. Kitabu cha picha.
Joshua?
Kitabu cha picha. Kitabu cha picha.
Kitabu cha picha.
Ili wakumbuke siku ambayo.
Vizuri. Angewapia kitabu cha picha. Kwanza zile picha wamepigwa pale, si wataweka pale. Iwe kumbukizi, hata ameeleza vizuri. Aha. Naam.
Pesa.
Pesa.
Ili kwa sababu pesa ndio kiini muhimu katika mwaka wa maisha.
Vizuri, ndio kiini muhimu. Kwa sababu watatumia kuanza maisha yao. Vizuri. Mimi ningewapatia nini? Mashine ya kufua nguo.
Oh.
Mimi ningewapea mashine ya kufua nguo.
Na gari. Kwa nini?
Hiyo itarahisisha kazi zote za nyumbani. Nikiwa na pesa sana nawapea mashine ya kufua nguo na mashine ya kuosha vyombo. Vitu viwili tu muhimu sana.
Pesa.
Kwa sababu nguo huwa zinapata uchafu kila siku, si ndio? Kwa hivyo wanafua. Na vyombo ni kila siku. Vitu vingine unaweza kupiga deki nyumba leo, unaweza kuwa unapiga kwa sababu ni wawili, si unapiga nyumba deki leo, si unatumia tuseme mnazulia, ina maana kuwa mna mashine. Kwa hivyo si kila siku ufanyi kila siku zulia au safishi kila siku kama unazulia. Na maana gani? Yaani mnaweza kuwa mna carpet, si ndio?
Naam.
So mnanunua vacuum cleaner. You don't vacuum every day, si ndio? Kwa hivyo ina maana upigi deki kila siku. Mahali unapanguza labda ni mahali mnakulia dining table kila siku. Lakini kwa sababu hayo si muhimu sana. Kitu ambacho lazima ufanye kila siku ni kufua nguo. Kwa hivyo nawanunulia mashine ya kufua nguo. Ndio sasa nirahisishe kazi yao kama iwapo wanaenda kazini, hata yule bibi. Ya pili kama na hela nyingi nawanunulia mashine ya kufanya nini? Ya kuosha vyombo. Lakini mimi ni mwanamke, unajua mimi nina sababu zangu. Lakini ingekuwa mwanaume, hata hakuna kijana hapa amesema ningewanunulia redio. Mnafikiria vizuri. Nyinyi mnafikiria vizuri sana. Kwa sababu umenunua vitu ambavyo ni muhimu. Ambavyo ni muhimu. Haya, tuendelee. Ni kisa gani kilichofanyika wakati wa harusi kilichomchangamsha Sami?
Kilichomshangaza.
Kilichomshangaza Sami?
Mzee mmoja aliyekuwepo katika jukwaa na kumpatia bibi bwana harusi kirungu.
Vizuri. Mzee mmoja alimpa Sami kirungu aweze kumchapa mkewe. Yaani aweze kumchapa Clara, si ndio? Lakini baadaye akasema tu ni mzaha. We, hata siwezi fanya hiyo mzaha. Bibi harusi atakimbia. 7. Siku ya harusi, sauti ya piano ilipenyeza mpaka moyoni. Piano ni ala gani ya muziki? Ni ala gani ya muziki? Je, zifuatazo ni ala gani za ala za muziki? Piano ni ala kubwa ya muziki inayochezwa kwa kubonyeza. Unabonyeza pao. Tarumbeta, nyosha mkono. Naam.
Chombo cha muziki cha kupulizia.
Lakini si wewe nilikuwa nasema huko juu, nilikuwa namsema nani Mwangi. Ni sawa, vizuri. Chombo cha muziki cha kupulizia. Kayamba. Naam, Sami.
Huwazi ambayo hutengenezwa kwa matete na ndani likatiwa punje kavu au changarawe na huchezwa kwa kutikiswa wakati wa ngoma au kuimba.
Vizuri sana. Lakini huku kwetu kayamba tunaweka zinaitwaje? Ndengu.
Ndengu.
Si ndio? Zeze, vizuri. Zeze, leo hujazungumza. Zeze. Hakuna mtu ameandika zeze.
Tumeandika.
Naam, Fidel.
Aina ya muziki inayofanana na gitaa yenye kikata cha duara.
Ni kinanda cha kamba chenye ubao bapa na tungi lenye umbo la kibuyu. Amesema hata hiyo yake ni sawa. Juga. Njuga.
Chombo huwekwa mguuni wakati wa kucheza ngoma.
Vizuri. Huwekwa mguuni
Au mkononi.
au mkononi ni sawa. Kengele inayofungwa ghalabu mguuni na hulia kwa mguu unapokanyaga chini kwa nguvu. Udi. Udi, Stanley umeandika udi?
Ndio.
Atusomee.
Ala ya muziki inayofanana na gitaa lakini yenye tumbo.
Vizuri, yenye umbo la tumbo, vizuri, lina tumbo. Udi. Mariba. Naam.
Chombo cha muziki chenye umbo la sanduku.
Inayotengenezwa kwa mbao na hutiwa vyuma. Na au vimbao vyembamba. Na nini?
Vinavyotoa sauti ndogo.
Vizuri. Kinumbi. Naam.
Zeze lipigwalo kwa vidole bila uta.
Vizuri. Ni zeze yenye uzi zaidi ya mmoja husimamishwa wakati wa kucheza. Maelezo ametoa hata zaidi vizuri. Baragumu. Naam, Steve.
Pembe kubwa iliyotobolewa tundu karibu na ncha yake.
Ni pembe kubwa inayotobolewa tundu pembeni na hutoa sauti inapopulizwa. Eleza maana ya msamiati ufuatao kama ulivyotumiwa katika kifungu. Johari. Naam, Lai.
Kitu kilichoumbwa kikaumbika.
Ni kito cha dhamani. Kito, kito. Dosari. Ndio, Geoffrey?
Kasoro fulani katika kitu au mtu.
Kasoro au itilafu.
Dosari ina hali inayopungua au ukamilifu wa kitu.
Mtima. Naam.
Moyo.
Moyo, vizuri. Kuguna. Ndio, Moha.
Kutoa sauti ya kuonyesha kukataa.
Kunungunika ama kutoa sauti ya chuki au kukataa. Ghulamu hapa mbele.
Kijana.
Au mvulana, kijana, mvulana ni ghulamu.
Kijana barobaro.
Nikaha, nyosha mkono. Ndio?
Ndoa hasa ya Kiislamu.
Ni ndoa. Tandambelua. Naam, Steve.
Ghasia, ngurumia, fujo.
Ni ghasia, vurumai, fujo. Wakware. Watu wanasema hii badala ueleze. Na
Mahali panapochimbwa mawe kwa ajili ya kazi mbalimbali au panapovunjwa mawe kwa mashine
Hapana, hiyo ni tofauti sana na ile. Tumeambiwa, unajua hapa ni katika harusi na imetumia wakware, imetumia wakware nyingine. Aha, wewe ama ni Joshua atasema. Joshua.
Mtu anayepeana zawadi.
Hapana, we. Aha.
Watu wanaopenda ngono.
Vizuri. Watu wanaopenda ngono, wanaopenda mambo ya uzinzi, ya ngono ovyo ovyo, olela olela. Wakware.